Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihina, kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Katika mlango babu tahrimi sabil muslimi bighairi haqqin, mlango huu unaharamisha kumtukana muislamu pasina ya haki. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yudhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Walladhina yudhuna almu'minina walmu'minat, na ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasina ya kosa lolote au kuthibiti kwa adhia yote kwamba kamuudhi mtu hajafanya kosa lolote, waumini wanaume na waumini wanawake, ajitokeza mtu akawa anawaudhi bure bure, sawa. Faqad ihtamalu, hao waliokuwa wanaoleta hayo maudhi, faqad ihtamalu, hakika hao wamebeba na kuchukua buhtana wa ithma mubina, buhtanan uzushi, wa ithman na dhambi, mubina zilokuwa wazi kabisa. Haja kukera, haja kutukana, haja kufanya lolote, kwenda kumuudhi bure bure. Iko timu kama hii eh? Kazi yao kufanya mambo kama haya, usione kufurahi, nasema tu basi bure. Iko timu sasa kama kazi yake kuudhi tu watu, japo kwamba haina nahodha au haina klabu lakini timu zipo hizi, aenda kumuudhi mtu bure bure, basi ajue anayefanya mambo haya kaleta uzushi na kwamba kachukua dhambi kubwa sana, kumkera, kumuudhi muumini mwanamume au muumini mwanamke. Na hii aya itakuwa anasema fadhakara fiha au fadhukira fiha, imetoa ndani yake sairu anwa'il adha, sampuli zote za maudhi, alqaulia, za kauli za kutamka mtu, min ghibati, kusengenya, wa namimati, na kufitinisha. Kusengenya ukaa mtu akamzungumza mtu japo kwamba ile analomzungumza analo, lakini lao akawa atasikia yule aliyosengenya atachukia, ndio kusengenya huko. Mtume asema alghiba huwa dhikruka akhaka almuslima bima yakrahu, au kama qala sallam, ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa kile ambacho nao amesikia atachukia. Wa in kunta sadiqan, hata kama wewe ni mkweli, si uende kumwambia tu wewe bwana unafanya hivi hivi, haifai bwana, usifanye, au wewe ufanye hivi hivi, kwani ufanye fanya, lakini atakaa pembeni amzungumze kwa watu, ndio kusengenya. Na mtego huu wamezama watu wengi, wanamima tena kufitinisha, kuchukua maneno kwa huyu na kwa mtu mwingine, kinyume vile alivyochukua kwa yule na huyu mwingine. Kila anayempelekea anampelekea maneno ambayo sivyo alivyosema yule wa nyuma huku, na yule mwingine anampelekea sivyo alivyosema yule mwingine, ili wapate kufitinika, wagombane. Makusudi yake sana ni kufanya ufisadi, wapate kugombana. Wasukhria, na kufanya maskhara, kumfanya mtu maskhara kwa njia ya kumdhalilisha. Naam, hiyo ni ya kaulia. Walfiilia, na fiilia kivitendo, min dharbin, kumpiga, wa ihanati lahu, kumdhalilisha, kumtweza, wa ghairi dhalika, na mengineyo kwa hayo. Qila, pamesema wanazalat fi alladhina yasubuna aliyan radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu, pamesema hii imeshuka kwa wale ambao walikuwa wakimtukana sana Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiya anhu.
Ikawashukia basi chuki tu bure bure, enda kumkera Sayyidina Ali. Kwa nini? Huyu bwana karibu sana na Mtume, binamu yake kamwozesha binti yake, kazaa watoto, imekuwa ndo vipenzi vya Mtume sallam. Basi uhasidi tu basi, hakuna jingine lolote, chuki tu za tuhasidi. Kwa nini huyu kwa hivi? Kwa nini huyu kwa hivi? Kwa nini huyu kwa hivi? Na Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa kidogo mtu wa sio kama kata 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 rangi sawa kama Mtume sallam, rangi zake semekana kama za asmar asmar, sio kama alikuwa ni mweupe, lakini chuki tu basi. Kwa nini huyu bwana kwa hivi? Kwa nini no hasidi? Kila ukimhusudu mtu na yeye kapata hadhi, ndo anazidi kupata hadhi, na unazidi kuporomoka chini. Wa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwilie radhi bwana, sahaba mtukufu, alikuwa mfupi sana. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, muttafaqun alayh. Maneno makubwa haya. Sibabu almuslimi fusuqun, kumtukana muislamu ni ufasiki, makubwa lakini kama jambo la kawaida, toka mtukana muislamu wewe hivi wewe hivi wewe hivi ni ufasiki. Kuna ufasiki ni nini bwana? Ufasiki kwa sababu mtu kishatoka kwenye uadilifu, sio mwadilifu, itabidi atubie, kisha akae mwaka mzima, waje watu mashahidi wawili wamtakase kwa kadhi, maana huyu katubia makosa yake, karudi kwa Mola wake, ndio awe mwadilifu akubalike. Sasa mtu mambo kama haya kama maskhara watu wanaona kumtukana Muislamu ni Mtume sana anasema maneno haya, sibabu almuslimi fusuqun, kumtukana Muislamu ni ufasiki, wa qitaluhu kufrun, na kupigana naye, kumpiga pia, kutukana naye na kupigana naye, yote hiyo ni kufru. Kumpiga pia ni kufru, sio kumua, kumpiga. Wa qitaluhu kufru, na kupigana naye pia ni kufru. Yule alianza yule ndio aleta matatizo kama tutakavyosikia zaidi mbele. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Haya, sababu muslim anasema bikasri sini almuhmala lilmubalagha, hii mubalagha ay sab sababu maana kumtukana sana Muislamu, kazi yake kumtukana Muislamu, kumtukana sana, basi ni fusuku, ni ufasiki. Wa qitalu kufrun, anasema kakitali pia kama pia ay fil ismi, katika madhambi, watahrim, na kule kuharamisha. Qala musannifu fi sharh Muslim, Imam Nawawi rahimahullah amesema katika sharh ya Muslim, yani sharh ya Sahih Muslim, katunga sherehe Imam Nawawi. Na yuko mwingine mwanachuoni wa Ib kule kule Yaman, na yeye pia katunga sherehe ya Sahih Muslim, lakini huyu alikuwa kapatwa na mtihani, alikuwa akimhusudu sana Imam Nawawi, basi kila wakati akimtaja taja taja taja, ndio haya yanatajwa hapa. Siku alokufa pale Maksad, alipolala pale, alipolazwa sehemu anaoshwa, alipita paka akaunyakua ule ulimi wake. Kwa hiyo kila wakati ilikuwa kazi yake kumsema sema Imam Nawawi, ah, huyu vipi? Sasa kwa sababu gani? Ni mwanachuoni tena, mpaka akatunga naye sherehe ya Sahih Muslim, si mtu wa kawaida, lakini akapatwa na mtihani kama je, mimi na wewe pangu pakavu, alafu ukae unamsengenya sengenya, azungumza watu wakubwa kama mtu wengine anafanya hodari, azungumza watu kama sema ana chochote nachojua na wewe Shafi'i waite vipi? Kama labda wadogo zake swali zake wadogo zake, basi ni hatari kubwa. Sasa amesema Imam Muslim, Imam Nawawi, qala musannif fi sharh Muslim, Imam Nawawi katika sharh Muslim amesema asabu fi lughati, hii asabu katika lugha, ashatmu kutukana, watakalumu fi ardhi, Fi irdhi linsani, na kuzungumza kusema katika cheo cha mtu, heshima ya mtu, bima, kwa jambo ambalo yuibuhu, litamtia aibu mtu yule ambaye anamsema, sio lake kutaka kumtia aibu tu basi, ndio hiyo sababu, ndio sababu. Wadhahir, lakini dhahiri, anna almurada, makusudio, min qitali almuqatala, na hii nyingine ile min qitali almuqatala almarufa, kupigana hikulu kwa inajulikana. Qala alqadhi, amesema alqadhi huyu rahimahullah, wayajuzu, na inajuzu, ayurada, kukusudiwa, biha, kwa hiyo kupigana, almushadda walmudafa, kusongana na kuvaana katika kupigana. Qala Daudi, amesema Daudi rahimahullah, yahtamilu, inawezekana au inapelekea musawatun, kulingana, dhambu sabi lilmuqatil, dhambi ya huyu mwenye kutukana kwa yule ambaye mwenye kupigana pia, zikawa dhambi zao ziko sasa. Qala Tabari, amesema Imam Tabari rahimahullah, huyu Daudi maneno yake ndo hayo rahimahullah. Sasa qala Tabari, al-Imam Tabari naye akasema rahimahullah, wajhu tashbih, hii njia kufananisha hii baina al-la'ni wal-qatl, baina kulani na kuua, anna al-la'na, kwamba laana hii huwa al-ibadu min rahmatillahi, kuwekwa mbali mtu na rehema Mwenyezi Mungu, walqatla, na kwamba kukuua, ibadu min alhayati, kumweka mbali mtu na hai, apia naye mwisho akitaka kumua shamweka mbali na hai, kamfarikisha na uhai. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Naam. Tayib, hadithi hii maana nasema waqala alqadhi alimamu Ibn al-Arabi rahimahullahu taala, Mwenyezi Mungu amrahamu, anasema nini? Inna shay'a min almaasi, hakika kitu katika maasi, la yakunu kufran, haiwi kufuru, wala alqital, wala kukupigana, wa inama, hakika si lingine, faidatu khabari nabii sallallahu alaihi wasallam hadha, faida ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii, ana alfusuqa akhaf, kwamba hii ufuska huu ni jambo lilikuwa akhaf, liannahu yajri adatu baina nnas, adatan inapita hii adatan baina, inapita kidesturi baina watu, fusuq, watu kufanya fisk, kufanya masia ambayo yanasababisha mtu kuwa fasik. Wala yataadda dhararuhu ila almushahadata walhis, wala haipituki madhara yake kwenda mpaka tena kushuhuduliwa hivi, alafu walhis na watu kuhisi. Inaweza kuwa mtu anafanya maasi watu hawaoni wala hawahisi, unakujua kama huyu anafanya jambo kadhaa. Walqital, lakini kupigana na kuua, inama yajri inda ikhtilafi din, kupigana huku hakika si nyingine, yajri inda ikhtilafi din, inapita hii mambo kama haya, kupigana katika watu ikhtilifiana dini, kama Waislamu kupigana na makafiri. Naam. Tayib, fa in faaluhu fi dunya, wakilifanya hapo katika dunia, kanu bimanzilati kufari fi afali, Waislamu wakifanya hivyo. Fa in faaluhu fi dunya, wakilifanya hivyo katika dunia, kanu wamekuwa bimanzilati kufari fi afali, wamekuwa kama daraja ya makafiri katika vile vitendo vyao. Maana vitendo vyao kufanya makafiri.
Sio unamuona Myahudi hivi anavyoua wa Palestina, anaona jambo la kawaida tu kwake. Wala yabudu an tasua alkhatimatu bihadha aliqtiham bihatki alhurma, wala ikali mbali kupata mtu mwisho mbaya, naudhu billahi min dhalika, kwa huku maana hivi watu wakapigana kwa mwaga damu, bihatki alhurma, kwa sababu ya kuondosha ile heshima. Fayakunu min ahli nar, akaja kama mtu katika watu wa motoni. Kwa hivyo Mtume katahadharisha sana, ndio akasema sibabu almuslimi fusuqun wa qitalu kufru, ili mtu aogope asije kaingia katika mtego huu akaona labda yeye atakuwa ni Muislamu atakwenda motoni ifa mchezo akipiga mzake kana mwaga damu, wacha mbali kuwa au mtu akaungana akafurahia yeye vile, nasema barabara pigwa kama akhbara an-nabii alayhi salam anhu, kama alivyotolea habari Mtume salam. Hivyo mtu Muislamu hatakiwi kumpiga mwenziwe bali wala kuachina mbali na kumtukana. Wallahu ta'ala a'lam. Hayo ndio katika maneno alisema al-Qadhi al-Imam Ibn al-Arabi rahimahullah ta'ala. Fawaidul hadith. Sasa faida ya hadithi hii, fi al-hadithi ta'dhimu haqqi al-muslimi, katika hadithi hii kuna kutukuza kuifanya kubwa haki ya Muislamu. Walhukmu, na pia kuna hukumu ala man sabahu bighairi haqqi bilfisq, na kuhukumiwa yule aliyemtukana Muislamu pasina haki, ahukumiwa kwamba ni fasiq. Wa fi, na ndani ya hadithi hii aidhan vile vile taadhimu hurmati lmuslimi, kuadhimisha kutukuza utukufu wa Muislamu, heshima yake. Wa inna qitalahu, na hakika kupigana naye, yuadilu lkufra, nalingana kama mtu kufanya ukafiri, au yuaddi ilayhi, au inapelekea kufanya ukafiri. Wallahu ta'ala a'lamu, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Dharr, jina lake Jundub bin Junada radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallama yaqul, hali yakuwa anasema, la yarmi rajulun rajulan bilfisqi au bilkufri illa irtaddat alayhi in lam yakun sahibuhu kadhalika, rawahu al-Bukhari. La yarmi rajulun rajulan, la yarmi rajulun rajula, hamsingizii kumtupia mtu mwingine, bilfisqi, kwa ufasiki. Yule fasiki bwana, jamaa fasiki anasema singizia, anamtupia mwenzio kumsingizia, eh? Au kufru, jamaa bana kafiri, jamaa anafanya ukafiri. Illa irtaddat alayhi, illa hugeuka ile fisqi au ule ukafiri urudi kwake yule aliyesema. In lam yakun sahibuhu kadhalika, akitokuwa yule aliyomsemea maneno yale hana sifa kama ile, itamrudia yeye mwenyewe. Jamaa huyu fasik na wala si fasik, atakuwa fasik yeye msemaji. Huyu jamaa bana kafiri bana, ana ukafiri wote, itamrudia yeye ukafiri, ndio maana yake. Tupo hadithi hii kaipokea Imam Bukhari rahimahullah. Fa fi, ndani hadithi hii tafsiqu man rama ghaira alfasiq, kumfanya ufasiki yule ambaye aliyetupa yale maneno, kumsingizia mtu aliyekuwa fasik, bilfiski, kumtupia ufasiki, ay khuruju ani taa. Fasiki maana ni mtu katoka kwenye taa, ndio inaitwa fasiki. Fasiki mtu afanya maasi ambayo ya kumfanya kutoka katika taa na kwamba hakubaliki tena kwa uadilifu, kama tulivyosema, mpaka atubie, kisha upite mwaka mzima, watoke mashahidi wawili waadilifu wamtolee ushahidi kwa kadhi kwenda kumtakasa, taskia huyu bwana ametubia, amekoma, ameachilia mbali mambo yake ya kumsingizia mtu, kumwambia fasiki au ule maasi kwa kiyafanya yale, itamrudia yeye bwana. Na tayib, Illa taddat wa fi nuskhati illa raddat, ruddat au raddat, ay rajat almarmiya alayhi, tamrejee kile kilichotupwa alichokisema kumsingizia mtu tamrudia mwenyewe. Ay alqailu, yule aliyosema. In lam yakun sahibuhu, akitokuwa yule alimsemea maneno yale kumsingizia, ay almaqulu fi kadhalika, akiwa sivyo, hakuwa kama alivyosema, bali iko kinyume, hakuwa na sifa ile. Fa fi tafsiku man rama ghaira fasiq bil fisqi. Naam. Kwa hiyo hadithi hii ya Abi Dharr na tuingie, ina maelezo marefu sana, sherehe ndefu. Ndio ikasema tu hapa kwa ufupi, man qala li akhar anta fasiqun au qala lahu anta kafirun fa in kana laysa kama qala, akitokuwa sio kama alivyosema, atakapokuwa sio kama alivyosema jamaa ambao maneno yale si fasik wala si kafiri, kana huwa almustahiqu lilwasfi, yule aliyosema atakuwa ndio amestahili kwa ile sifa aliyosema, itakuwa yeye ndio fasik. Kama akasema kwamba mwenzie fasik, atakuwa yeye ni kafiri kwa kama mwenzie ni kafiri, na fil hali hakuwa na sifa ya kafiri wala ya fasik, yule aliyoambiwa. Wa annahu idha kana kama qala, ama ikiwa kama alivyosema, wewe fasik na fasik kweli, wewe kafiri na kafiri kweli, lam yarji alayhi shay'un likauni sidq sadaqa fima qala, mfahamu hayatorejea kwake ile maneno yake, kwa sababu aliyosema ni ya kweli na yule amestahili kuwa na sifa ile. Na pia haitoshi atakapomwambia kwamba wewe ni fasik na akawa fasik kweli, wewe kafir na kafiri kweli, bado haitoshi, inatakiwa maneno haya anasema walakin la yalzamu min kaunihi la yasiru bidhalika fasikan, hatakuwa kwamba ni fasik wala kafir wala kafir, an la yakuna athiman, haito lazima manake, walakin la yalzamu min kaunihi la yasiru bidhalika fasikan wala kafira, manake lakini haitolazimu kuwa kwake kwamba yeye hatakuwa ni fasik wala hatakuwa kafiri, kwa sababu yule alomwambia ni kafiri kweli na yule alomwambia kumbe ni fasik kweli. An la yakuna athiman, hailazimu kwamba sio mwenye dhambi, anaweza kapata dhambi pamoja na kumwambia kwamba wewe fasik na yule fasik kweli, wewe kafiri kafiri kweli yule mtu. Anasema hiyo hailazimu kwamba yeye kwamba sio an la yakuna athima, kwamba sio mwenye dhambi. Fi surati qawlihi, katika ile sura ya neno lake kusema lahu, kumwambia yule jamaa, fi surati qawlihi lahu, katika sura ya kauli ni neno lake kumwambia yule mwenzake anta fasikun. Bali fi hadhi sura, katika sura hii alipotamka kumwambia mwenzie wewe fasik, tafsil, kuna upambanufu. In qasada nushahu au nasaha ghairahu bibayani halihi jaza, ikiwa akakusudia kumpa nasaha, wewe fasik, wewe mwambie hivi kama anampa nasaha sawa, eh? Au nasaha ghairahu, au kampa nasaha mtu mwingine bibayani hali, kwa kubainisha hali kama huyu, wewe usio kama mfano yule pale fasik, yule fasik kweli, lakini hivi kumwambia hivi kama anampa nasaha huyu mwingine huko, ndio anasema hapa. Kwanza sura hiyo kwanza, tafsiri in qasada nusahu, akikusudia kumpa nasaha yeye mwenyewe yule alimwambia maneno yale, au nasaha ghaira, au katoa nasaha kumpa mtu mwingine, bibayani hali, kubainisha hali ya huyu mwingine, anasema kwamba huyu ni fasik au kafir, jaza, itajuzu kusema maneno kama haya. Wa in qasada ta'yirahu, akikusudia kumtia aibu, wa shuhuratahu bidhalika, gonjwa takao maarufu wapate mashuhuri, huyu jamaa anamwambia mwenziwe hivi, bidhalika wa mahdhi adhahu, na kuudhi kuliko kwa wazi, lam yajuz, haijuzu, hata kama yule kafiri kweli ni fasiki kweli, liannahu maamuru bisatri alayhi, Sababu yeye ameamrishwa kustiri, simtajie mtu kumwambia mpaka taja wewe fasik. Wa bisatri alayhi wa taalimihi wa idhati bilhusna, na kumfundisha, amsitiri kwanza na kumfundisha na kumwezea, kumpa mawaidha kwa wema, kwa uzuri. Famahma amkanahu dhalika birifqi, kwa namna yote itakavyomkinika kwake huyu jamaa aliyosema maneno haya, bidhalika, kwa hayo, birifqi, kutumia kwa njia upole, la yajuzu lahu bifili yafaluhu bilunfi, haijuzu kwake tena kutumia kufanya kwa njia ya kutumia nguvu, kumfedhehi kama hivyo, liannahu kad yakunu sababan liighraihi wa israrihi ala dhalik, kwa sababu itampelekea yule kumughuri na kwa akukumia akakamia endelee kufanya yale maasi yake juu hilo, ala dhalika alfili, kama fi tabii kathiri min annas, kama yuko katika tabia za wengi katika watu, min anfa, kuchukia, kimwambia usifanye hivyo, ala sasa ndo atafanya tu ujasiri, mimi ndo nitaonesha sasa. Wala siyama na khaswa khaswa in kana al-amiru duna al-ma'muri fi al-manzila, atakapokuwa yule mwenye kuamrisha yuko chini ya yule mwenye kumamrisha kidaraja, yule anayekatazwa yule yuko juu kihadhi, huyo anatoa kumamrisha huyo yuko chini kidaraja, atatakabar zaidi yule. Naam, hapo kaleta maneno, kisha kuna maelezo mengine. Tayib, anasema fawaidu alhadith, faida hadithi hii, fihi, ndani hadithi hii, anna man rama akhihi, anna min rami akhihi almuslim, kwamba kule kumsingizia kumtupia ndugu yake Muislamu bilfisqi, kwa ufasik, au bilkufri, au kwa ukafiri, itada alayhi. Kwa nini? Anna min rami akhihi muslim, anna man rama akhahu, ingekuwa anna min rami akhihi, anna man rama akhahu, ingekuwa. Kwa hivyo fi anna min rami akhihi muslim, kwa hivyo itada alayhi, rejea kwake kaulu, neno lake, in lam yakun akhahu kadhalika, akitokuwa ndugu yake kwa hivyo aliyosema. Wa fi hadha, na katika hadithi hii, zajru lmuslimi, kumkemea muislamu, an yuqaddima ala mithli dhalika, au an yaqduma, kuingia kutangulia, ala mithli dhalika, kwa mfano kama hayo. Wallahu taala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Umesoma hadithi ngapi? Mbili au tatu? Haya, sema na hiyo mbili. Wa Abi Hurairah, hadithi kutoka Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, almutasabani, wenye, ndivyo hivyo huku kwangu imeandikwa almustabani, ni kitabu kingine, lakini ilikuwa sawa almutasabani. Almutasabani, wenye kutukanana wawili, ma qala, kwa yale waliyosema, fa ala albadi minhuma, basi madhara tamrudi yule aliyeanza katika wale wawili, dhambi maanake zitampata yeye. Sawa eh? Jamaa wawili wamtukanana, lakini kuna aliyeanza, haiwezekani wote wameanza, kaanza mmoja, yule aliyeanza yule, ndio maneno haya mafahamu. Almutasabani, wenye kutukanana wawili, ma qala, kwa yale walioyasema wote wawili hao, fa ala albadi, basi juu ya yule aliyeanza yule atapata dhambi, minhuma, katika wale wawili, hata ya'tadiya almadhlumu, mpaka apituke yule aliyodhulumiwa. Kwa sasa yeye akaja juu zaidi, kamtukana na kuzidisha, atapata dhambi sasa zaidi. Kwa nini kumtukana mwenzio zaidi? Sawa. Rawahu Muslimun, Hadithi yake Imam Muslim. Almutasabani alladhani yasubu kullu minhuma al-akhara, ambao kila mmoja katika wawili anamtukana mwenziwe. Ma qala, kwa yale wanayosema, ay ithmun ma qala, kuna dhambi kwa yale wanayosema. Min sabi huwa mubtada akhbarahu mubtada khabaru khabari yake, fa ala albadi minhuma okay, ismu manake ma qala, manake dhambi za yale waliyosema, fa ala albadi ni ya yule ambaye alianza, ndio dhambi zinamshukia zote. Yeye ndio kasababisha na yule atukane, yeye ndio katukana, alafu na yule katukana, haijuzu kutukana. Sasa dhambi zitamshukia yeye, lakini hata ay ila an yatadia, manake apituke, manake ay yatajawaza almadhlumu, alodhulumiwa, bi an yatajawaza hadda alintisar, katika kule kutukanana akasana jinusuru zaidi, wewe hivi hivi, wewe na hivi, anamsukumiza maneno zaidi na matusi zaidi. Kwa hivyo qala al-musannif al-Imam Nawawi amesema maanahu anna ithma sababi, anna ithma sibabi, dhambi za kutukanana, alwaqi zilotuka bainahuma, kati yao, yakhtasu bilbadi minhuma, mfahamu eh? Huyu sikaanza kutukana na mwingine naye kaingia kutukana. Wote katika kufanya mambo ya kutukanana kuna dhambi zinapatikana. Hizi dhambi hizi za wale tukana na huyu aliyetukanwa na yeye akanajibu, zote anabeba huyu alianza ya matusi kutukanana. Tupo eh? Atapata huyu jamaa. Lakini kullu yote illa isipokuwa an yujawiza thani qadra al-intisari fayudhi dhalima, ila itakapokuwa akipituka huyu wa pili alodhulumiwa katika kutukanwa, ikawa sasa anajibu zaidi, anaonyesha wewe ana ufundi zaidi wa kutukana, yeye atapata dhambi zitamshukia yeye sasa. Illa an yujawiza thani qadra al-intisari fayudhi al-dhalima, kamuudhi yule aliyodhulumu, biakthar, kwa zaidi, mimma qala, kuliko yale aliyosema. Wa fihi, ndani hadithi hii, jawazu al-intisari, najuzu mtu kujinusuru kutokana na mtu usikae kimya ukaonekana bwege mfahamu, na wewe ukajibu pumbavu, na wewe pumbavu, mjinga, wewe mjinga sijui bwege, na wewe bwege hivyo, sijui kitu gani, mara unampeleka kwingine, wewe sijui hivi hivi hivi, bwana tujui sisi, wewe sijui basi shetani kishakuwa sasa umeingia wewe matatizoni. Lakini anapokuambia wewe bwege, na wewe bwege, mpumbavu wewe, na wewe mpumbavu, basi haya matusi namna alivyokwenda. Kwa hivyo akisema na unajibu hivyo hivyo, mzigo wote atabeba yeye huyo alianza haya matusi kutukana yeye. Lakini akipituka anayetukana akatoa zaidi, kuonyesha nafikiri mimi kubali bwana, antukane na kuna watu bwana, nilihakikisha nimemnyambua barabara. Wapi shetani kakucheza bwana, umeingia mzigo wote muubebe sasa. Natakiwa Muislamu achukue hadhari. Hivyo lakini inajuzu kujibizana naye, lakini sio kwa njia kupituka mpaka. Wa fi jawazu al-intisar, wala nafida katika hadithi hii inajuzu mtu kujinusuru, wala khilafa fi, wala kuna khilafu. Watadhara ila alkitabu wa sunna, imetilia nguvu juu ya hivyo hadi Qur'ani na hadithi ya Mtume sallam. Wa ma dhalika, lakini pamoja na yote, fasabru, kusubiri, wal afu, na kusamehe, afdalu, ni bora, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, yule aliyesubiri na akasamehe, hakika hiyo ni katika yale mambo ambayo magumu mazito ambayo watu wanashindwa kuvumilia, ni katika mambo mazito makubwa. Mtu akivumilia atakuwa imo katika ujira mkubwa, kama alivyoambiwa Mtume sallam, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri kama walivyosubiri wale ulul azmi waliokuwa wameazimia na wamekerwa sana, lakini wakajilazimisha na kusubiri, na yeye akawa ndo mkubwa wao Mtume sana. Waka hadithi kama hadithi inasema, wamasdada abdun biafwin, hakuzidisha mja kwa kusamehe, akana samehe, hakuzidisha ila nini?
Illa izan, isipokuwa anazidisha utukufu. Wewe kila ukikosewa wewe ukawa unasamehe, unazidisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Haitakuwa kwamba wewe bwege kuliko kunyamaza kwako. Tayib, rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim rahimahullah. Fawaidu alhadith, faida hadithi hii, fihi, ndani hadithi hii, anna man bada akhihi, yule ambaye amemwanza ndugu yake bisibabi, kwa kumtukana, fa alayhi alwizru, imemlazimu yeye kupata juu yake atapata dhambi kamilan, madhambi kamili, in lam yatajawaz almasbubu qadra alintisar, akitopituka mpaka ule aliotukanwa kiwango cha zaidi ya kujinusuru kile, fayazidu alayhi, ikazidi juu yake. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajua. Ndio kama tulivyosema, maadamu hakuzidisha kile alichotukana na akajibu vile vile, dhambi zote atabeba yule aliyeanza. Akipituka huyo aliyotukanwa, mzigo utageuka kwake. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio ajuaye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.